Gani?
Like father like son.
Ah?
Yes, like father like son.
Unamaanisha nini, Vanny Boy?
Kama baba yake tu, kwa sababu namshukuru Mungu kwamba mapokezi ni makubwa, au sio? Mapokezi ni makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bana? Mi Boomplay naongoza kwa streams. Sio kama nina nguvu sana, unaimba sana, lakini ni love ya watu.
Okay.
Lakini pia Voice naye baada ya kutoka zake naona anafanya vizuri pia kwenye platform. So naona amerelease kwa babake, nakwambia like father like son.
Hongera sana Rayvanny pia kwa kufungua record label yako ukiwa kama msanii pia. This time umekuwa CEO pia wa record label yako na umekuja na msanii sasa hivi.
Yes.
Comment ambazo unazozipokea sasa hivi na nafikiri zinaonekana pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba you guys mnaimba yani tone kama design kama inafanana. Na nilimsikia pia Mac Voice amedeclare kuwa kama watu hawajamzoea na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Wewe ndo bosi wake, wewe ndo kaka yake na wewe ndo mtu ambaye unafanya naye kazi.
Yes.
Is it true kwamba labda anapita kama wewe ili akijipata mwisho wa siku aje kubadilika?
Unajua kwenye mziki tone huwa zinaendana. Wasanii wote tunafanana tone kwa sababu tunaimba kodi sawa. Wanaojua mziki watakwambia hiki kitu. Yaani wote tunaimba, tunaoimba mziki, wote tunaimba mziki, toni zetu wote zinafanana kwa sababu tunaimba kwenye kodi zile zile, kama ni C, kama ni F hivyo. Kwa hiyo the more wanavyompa sikio, the more wanavyozidi kusikiza kazi zake, watakuwa wanaweza kuona kutofautisha toni yangu na ya kwake, lakini it's total different. Ni sawa na mtu anayesema waandishi wa habari wote wanafanana kuongea.
Yeah.
Fuatilia, mimi nikiamua niwafananishe wote naona wanauliza sawa. Eh bana, mtu mzima Rayvanny, huyo atanena mtu mzima Rayvanny, lakini kila mtu na toni yake. I think you get my point, right?
Oh, yeah. Lakini hapo hapo pia sasa hivi tumekuja na Mac Voice, of course anafanya vizuri sana na vitu vya namna hiyo. Hii trend ya watu kuwafananisha, let's say Rayvanny kafungua record label, fulani pia naye anafungua record label. Kuna changamoto zake ambazo ziko pale. Wewe ulikuwa uko chini ya record label na vitu vya namna hiyo. Hebu share na sisi changamoto mbili tatu ambazo umekutana nazo sasa hivi baada ya kusimamia msanii na vitu vya namna hiyo.
Changamoto ni nyingi, lakini mimi waga siangaliagi changamoto, naangaliaga sana mafanikio, kwa sababu changamoto zipo siku zote na huwa count changamoto.
Okay.
Mimi waga siangalii obstacles na vizingiti, huwa naangaliaga mafanikio. Kwa changamoto ziko nyingi ambazo siwezi kuzimention zote, lakini sisi tumefocus sana kwenye success. Hatuna muda wa kulialia, oh, hichi kimekwama, hichi kinazingua, huyu kazingua. No, no, no. Yani we don't look for excuses. Sisi tunafanya kazi.
Tunaona mmemleta Maka, lakini pia mmekuja na EP yenu.
Yes.
Labda ulifikiria nini Rayvanny kuja msanii wako ndo kwanza umemtambulisha, lakini pia amekuja na EP yake. Ni kitu gani ambacho ulifikiria kibiashara zaidi?
Kitu ambacho nilikuwa nimefikiria ni kwa kuwa recognized yeye, kutambulika.